So we'll provide security as a National Police Service within this county to ensure that there are peaceful demonstrations, that nobody will be able to infiltrate, and we will be with them. If they carry themselves with decorum, we will not have any other issue. But if they become riotous and engage in lawlessness or illegal activities, we'll deal with them accordingly. The persons who have written to us about the peaceful demonstrations have indicated the route which they will use, and it doesn't in any way affect the international corridor.
Sasa wai, mbona wanatuua? Si tunakuja na peace, hao wameamua kuja na kifaa, so pia si wacha tukuje tu retaliate.
Na leo hapa sisi tumetoka kwa barabara tukiwa peaceful, mkituona hatuna kitu yoyote, bali tuna bendera, tuna firimbi, hatuna silaha yoyote, na tunaomba serikali iwache kutunyanyasa. Na huyo
Sasa sisi kama wazee wa baba ya Gen Z tumeamua nao wazee mababa wa Gen Z Bungoma, tumeamua kutembea nao na kusema kwamba Ruto must go! Ruto must go! Wetangula must go! Wetangula must go!
Ruto matafaa. Nawaambia yule spika wake huyo asisome.
Tuna retaliate.
Unasikia, asisumbue akili. Tuone mpaka ndio mwisho. Tumechoka na wewe bwana. Sisi
You've given the name.
Yeah, mimi naitwa Mheshimiwa Makari, nawakilisha ward ya Musikoma. Nataka niongelee kwa mambo ya maandamano tu hapa Bungoma. Kwa nimeona vijana wameandamana, wanaitwa Gen Z. Unajua kuandamana is a democratic right, iko katika kikatiba. Kitu tu tunapinga na kusema sio halali niyo kuandamana na kupiga watu na kuloot shops, kupiga magari za watu, that is not fair. Lakini kuandamana tu ya kawaida hii na kubeba mapango na kusema hili serikali haijafanya, mimi hiyo nawaunga mkono, but a peaceful demonstration, because in our laws it is allowed. But now the issue comes in when people begin, watu wanaanza sasa kutupa mawe, kupiga watu. The last demonstration I was also caught up hapo tu kwa gate ya assembly, by the way. Naingia hivi na demonstration iko na wanaingia wengine nawajua ni marafiki zangu kabisa, hata wamekuja wamesimama kwa kioo yangu, "Ay, mheshimiwa, mheshimiwa," lakini nyuma ya gari yangu kumbe nimewacha buti wazi, nilikuwa na maziwa imejaa hivi, namalizanga nini, hakuna maziwa kwa hao wako wananipembeleza kwa mlango ya dereva, tunaongea, "Mheshimiwa, unanikotea." Kumbe kuna wale wamefungua buti, wameiba maziwa, walikuwa na buti imejaa maziwa, wanapeleka mahali.
Lakini in short, unaonaje leo?
Sawa. If you think we are violating, you can pick one. But you go throughout, you know they feel so great. Sawa. Fanya kazi yenu, fanya yote.
Toa hiyo.